Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, ni ushindi mzuri. Tumekuwa na kiwango bora sana hii leo, na sisi kama Simba tunasema ya kwamba tumemaliza mazoezi. Mechi ya leo dhidi ya Kagera Sugar yalikuwa ni mazoezi maalum kuelekea mechi yetu dhidi ya Wydad Casablanca. Kuna vitu tulihitaji kuapply hapa kwenye mechi ya leo ili twende tukavifanyie kazi tarehe 19, na Mwalimu Benchikha amefanya testing zake mbili tatu, ameshajipata kwa ajili ya tarehe 19. Leo tumekuwa na mchezo mzuri, wachezaji wetu wamekuwa bora sana. Tumepata ushindi mnono, magoli mengi, mpira mkubwa. Lakini nyie mnakumbuka kwamba siku za hivi karibuni tulikuwa hata tukipata ushindi lakini bado watu wanaondoka na kisonono kwamba hatujacheza mpira mzuri. Leo imekuwa very different. Tumepata ushindi na watu wamefurahi. Yani kila mwana Simba unayemuona anabubujikwa na machozi ya furaha kwa aina ya mechi ambayo tumecheza, kwa aina ya mpira ambayo tumecheza. Lakini ilikuwa kila tukifunga, hata tukishinda, lakini lazima turuhusu kufungwa. Lakini leo umeona tofauti, tumemkaanga Kagera goli 3-0. Maana yake ni kwamba timu yetu kwenye eneo la defend ile shida sasa imeondoka, na sasa tunaboresha zaidi kwenye eneo la ushambuliaji. Nafasi ambazo tumetengeneza hii leo, mechi inayokuja tunaenda kuzitumia nafasi hizo, basi Simba anakwenda kuibuka na ushindi mnono tarehe 19.
Ahmed, Simba hii ya Benchikha imebadilika kila kitu, inapiga sambusa, inapiga chenga, morali iko juu. Hii inatoa ishara gani kuelekea kwenye mchezo wa Wydad?
Mwalimu mkubwa akija lazima aoneshe athari, na hii ndiyo athari ya Benchikha, athari ya mwalimu mkubwa. Unaona hii leo kila kitu kimebadilika ndani ya Simba, watu wanacheza, watu wanaenjoy, yani na mchezaji mmoja mmoja viwango vyake vimeongezeka. Tazama namna ambavyo watu wameimprove kwenye viwango vyao. Kila mchezaji wa Simba mmoja mmoja ukimwangalia amekuwa bora zaidi. Maana yake ni kwamba timu yetu hivi sasa inatia matumaini yale ya kufanya vizuri. Na mimi niwaambie tu wana Simba, hapa bado kweli kweli. Kadri mwalimu Benchikha anavyoendelea kufanya mazoezi na wachezaji ndivyo wanavyozidi kumwelewa zaidi. Na hiki ambacho tumekionesha hii leo ni theluthi tu ambacho tunakwenda kumuonesha Wydad Casablanca tarehe 19.
Labda ushindi huu wa leo kuna ujumbe wowote kwa mashabiki kuelekea kwenye mchezo wa Wydad?
Tukutane Benjamin Mkapa, uwanja huu hapo unatusubiri sisi tarehe 19, tukaujaze tukampelekee moto Wydad Casablanca. Siku hiyo ya tarehe 19 itakuwa ni siku ya mauaji ya halaiki, ni siku ya kumfanya vibaya Wydad Casablanca. Slogan yetu ya kudumu ni pumzi ya moto, lakini safari hii tunampelekea pumzi ya moto wa volcano. Sijui mnaujua moto wa volcano huko chini huko.
Ule tulikuwa tunasoma shule.
Ulisomaga eh? Huko chini unatokota huko. Sasa ule moto ukija juu unaitwa volcano. Sasa ile volcano ndio ambayo tunakwenda kumpelekea Wydad Casablanca. Tunakwenda kumfanya vibaya tarehe 19.
Lazima
Sio ungue, lazima ateketee, aishe kabisa, na ndicho ambacho tumepanga kufanya siku ya tarehe 19.
Shukrani sana na kila la heri.
Asante.